Tayari tunamaliza mwaka huu, mwaka wa 1438 Hijiria unamalizika, bado siku kadhaa twaingia katika mwaka mwingine 1439. Sasa usiangalie kalenda hii kwamba miaka siku zinazidi kwenda kisha unafurahi na kuchekelea na kuhesabu kwamba hivi sasa nina miaka 25, nina miaka 30, nina miaka 70, nina miaka 50. Tafrah, yani wafurahi kwa hizi siku zinavyozidi kwenda. Usifurahi Muislamu kwa siku zinavyosonga mbele. Asema msemaji, yasurru almar'a ma dhahaba al-layali wa kana dhahabuhunna lahu dhahaban. Mtu yuwafurahi, yani mtu yuwafurahishwa na vile siku zinavyozidi kusonga mbele, yani miaka inavyozidi kusonga mbele, mtu jambo hili linamfurahisha na kuhesabu kwamba nina miaka kadha kwa furaha. Mwingine afikia hatua asherehekea kwamba amekamilisha miaka 25, yuwasherehekea kukamilisha miaka 25, anafurahi kwa zile siku zinavyosonga mbele, hali ya kuwa wakana dhahabuhunna lahu dhahaban. Mtu huyo hafahamu ya kwamba hizo siku zinavyosonga mbele ndivyo anavyomalizika. Kaifa unafurahi kumalizika wakati wako? Hadha jahlun wa dhalal. Vipi Muislamu unafurahi siku zako kumalizika? Tayib, nini umeandaa? Siku hizi zinakatika, zinakwenda, nini umeandaa baada ya siku hizi? Baada ya maisha haya umeandaa nini? Wacha kusherehekea unapoingia mwaka mpya. Haifai Waislamu kusherehekea kuingia mwaka mpya, sawa sawa mwaka wa Kiislamu au sio kuwa wa Kiislamu. Haifai kusherehekea mtu kufurahi eti kwa sababu tumeingia mwaka mpya, sasa inatakiwa tusherehekee kwa kula na kunywa. La, yani kusherehekea ambako unatakiwa ukufanye wewe Muislamu, unatakiwa ufanye tathmini. Fanya tathmini, mwaka huu unamalizika, umefanya nini, ili ujipange upya mwaka ujao uzidishe kufanya mema. Kama mwaka huu umepunguza, basi mwaka ujao ujitahidi uzidishe kufanya mema. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Mwaka unamalizika, kila mmoja afanye tathmini ndani ya mwaka huu, ni bajeti gani ameiongeza katika matendo yake na ni wapi amezembea, ili mwaka unaoingia aweze kukithirisha kufanya matendo. Hili ndio inayotakiwa, na sio kufurahi na kusherehekea ati kwa sababu siku zinazidi kwenda. Huko ni kusherehekea kumalizika umri wako. Anasema mmoja katika wasemaji, waladatka ummuka ya ibna adama bakiyan wannasu hawlaka yadhhakuna sururan fa'mal li akhiratika an takuna idha bakaw liyawmi firaqika dhahikan masrura. Mama yako alipokuzaa ulikuwa unalia pale, wakati watoka tumboni ulikuwa unalia, na watu waliokuwa pembezoni mwa mama yako walikuwa wanacheka kwa sababu wewe umezaliwa. Kila mtu anapozaliwa anatoa sauti kwa kilio, na wale wanaompokea mtoto wafurahi kwa kuingia mtoto. Fa'mal li akhiratika, basi fanya matendo mema kwa ajili ya akhira yako. Antakuna idha bakau, ili siku watakapolia baada ya kufa kwako wewe, dhahikan masrura, wewe uondoke hali ya kuwa wacheka kwa furaha. Fanya matendo mema ili watu pale utakapokufa watu wanalia kwa huzuni kwa sababu ya kuondokewa na mwanao, lakini wewe unaondoka kwa kucheka na furaha kwa sababu unakoelekea ni kuzuri kuliko ulikotoka. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Na usiishi duniani kama mnyama ukasahau lengo la kuumbwa kwako, ikawa sasa umeingia duniani siku ya kuzaliwa unalia, na unatoka duniani unaingia kaburini unalia. Wadhalika huwa alkhusranu almubin.